Salama kabisa. Mtazamaji, nikukumbushe pia unaweza kushiriki kwenye taarifa yetu ya habari kwa kutuma maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, na tutausoma hapo baadaye. Lakini moja kwa moja tuanze taarifa yetu kwa kuangalia habari za kitaifa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza miradi yote yenye thamani isiyozidi bilioni 10 wapewe wakandarasi wa ndani ili wasaidie kuongeza ajira na uwekezaji ndani ya nchi.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo mjini Dodoma wakati akifungua mkutano wa siku mbili wa mashauriano wa bodi ya usajili wa wakandarasi mwaka 2017. Tupate taarifa zaidi.
Wakati serikali ikitekeleza mpango wa uchumi wa viwanda kufikia mwaka 2025 kwa vitendo, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anafungua mkutano wa bodi ya usajili wa kandarasi na kubainisha mikakati ya serikali juu ya sekta hii.
Serikali itaendelea kuwapa kipaumbele makandarasi wazawa ili waweze kuthubutu kujitosa na kumudu zabuni za ujenzi. Kwa kufanya hivi kutaleta faida mbalimbali ikiwemo fedha mtakazolipwa zitaweza kuwekezwa humu humu nchini, lakini pia kutoa ajira za kutosha kwa vijana wetu na kuleta maendeleo endelevu. Nataka nilisisitize hili. Mambo mengi yamesemwa likiwemo la kuvunjika moyo. Nataka niwasisitize msivunjike moyo. Serikali tunajua uwepo wenu, tunajua umuhimu wenu. Kipaumbele tutatoa kwa makandarasi wazawa.
Awali mwenyekiti wa bodi ya usajili wa kandarasi nchini, Mhandisi Consolata Ngimbwa, ameeleza kuwa kandarasi wengi wanakabiliwa na hali mbaya ya kifedha kutokana na baadhi ya taratibu ikiwemo kucheleweshwa malipo ya kazi walizofanya.
Hali ni mbaya. Kuna watu wamefikia hata hatua ya kuuziwa vitu vyao kwa sababu walijicommit. Unajua, mtu unapokuwa unapata kazi, unajua unapofanya biashara unajicommit, unajua kwamba nikichukua nikinunua mitambo hii nitapata kazi nyingine, nitaweza kuservice mkopo wangu. Sasa hali ni mbaya.
Akijibu hoja ya malipo kwa kandarasi, makamu wa rais amesema serikali itaendelea kulipa madeni ya kandarasi kwani tayari yamewekwa katika bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Tumekuwa tukipitia madeni tuliyoyakuta ya wakandarasi. Tumekuwa tukiyafanyia tathmini madeni ya wakandarasi. Lakini nasikitika kuwaambia kwamba kwenye baadhi ya madeni udanganyifu ni mwingi, udanganyifu ni mkubwa. Lakini niwahakikishie, tukimaliza uhakiki wa madeni, tumemaliza ambayo tumeshayalipa na uhakiki unaendelea. Tutakapojiridhisha na madeni yaliyobakia, serikali italipa madeni yenu mara moja.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesisitiza kuwa wizara hiyo itaendelea kusimamia sheria na maadili kwa kandarasi ili kuhakikisha miradi ya ujenzi inayotekelezwa kote nchini inakuwa na ubora unaotakiwa.
Wapo makandarasi ambao ni waadilifu sana na ambao wako tayari kufanya kazi kwa weledi huku wakizingatia gharama halisi za mradi. Na ni imani yangu kwa kuwa baada ya mkutano huu makandarasi watajirekebisha pale walipokuwa na mapungufu ili kuweza kuaminiwa na waajiri hasa au hususan serikali.
Mbozi Katala, TBC.
Shukran sana Mbozi Katala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiwa bado tumesalia mkoani Dodoma, tunaelezwa kuwa ili kupunguza uhaba wa vituo vya afya